Yaani hujui kwamba umenikosea wapi? Mpaka sasa hujui umenikosea wapi? Ah, choo kinajaa, sawa? Unga unaisha ndani, mahindi yameisha ndani. Hapo ndio unamaliza. Kama ulikuwa hujui, wewe sio mwanangu wa kukuzaa. Mimi nishakwambia hivi, mwambie mama yako akurudisha alipokutoa. Hauelewi. Sasa leo nitakuonyesha kwa sababu mama yako hayupo. Nataka jamii nzima yote itambue kwamba mimi ni nani hapa.
Samaki mimi mlevi ambaye nakunywa hela zangu, nakunywa hela zangu, nakunywa pombe zangu. Samaki samaki nimewakuku basi. Leo mama Muza naishi naye leo. Leo nakaa naye mama Muza na kajeti naye mama Muza. Mama Muza amejua kujipa kitu. Kitu fulani hivi. Samaki.
Endo nini? Endo nini? Eh? Unaniona, unaona raha kuwa na baba wa kambo, si ndio? Si ndio hiyo unaitaka? Sasa leo utaendelea kuota moto.
Dada, dada, nakufa, nakufa, dada, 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 nakufa, nakufa, dada, dada, nakufa.
Mpaka hapa nimeandaa maji ya moto. Nataka nikuunguze, nikukwapue kama kuku, afu utakula mwenyewe hapa hapa.
Dada, dada,
Huyu jamaa anapiga mtoto wa kumzaa mwenyewe au ayokota chooni huyu? Wala sio kawaida wapiga mtoto kama wanapiga debe la unga. Astaghfirullah.
dada, dada, nakufa, nakufa, dada, dada,
Haya maji machafu nimekumwagia ni madogo. Sasa naenda kuongeza mengine. Hii ni kwamba nakuonyeshia kwamba mimi sikupendi na sikuhitaji. Ondoka!
dada, dada.
Aha, wewe cha pombe. Yaani wewe na umbea wako, naomba toka toka toka, unafuatia familia za watu. Wewe unahusika katika hii familia, toka. Hapo muda wote nakwambia. Toka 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 toka, piga nje. Niache kupiga watoto wako. Tembea. Toka.
Wake up. Habari, subiri basi hapo. Kamanda. Ah, koplo.
Mimi sio koplo. Rekebisha kauli afu ongee point. Okay?
Wa mwanangu, unataka kukimbia mwanangu? Unataka kukimbia?
Oh, sema nini?
Ah,
Ukifika piga hodi mwanangu, ushazingua.
nizingua nini?
Wewe ukifika piga hodi hapo umenishtua, nilikuwa na stress zangu mwanangu, nawaza mbali.
Unawaza kitu gani?
Mwanangu ni mchoro mwanangu, nikakuhadisia mwanangu, wewe mwenyewe utacheka, yani utaona ni upuzi.
Choro gani huo?
Ah. Si shemeji yako mwanangu.
Akafanya nini?
Shemeji yako kazingua sana.
Zingua nini?
Mwanangu, kumbe kipindi kile namuoa mwanangu aliniambia ana mtoto. Sawa. Alafu dakika 90 tumekaa karibia wiki 2, wiki 3, wiki 4 anakuja kuniletea mtoto. Alafu mtoto mwenyewe ni mkubwa.
Mkubwa. Kwani wewe umechukua jukumu gani hapo?
Ah. Baada ya kumleta ule mtoto nikamwacha. Nikamwambia wao amenidanganya. Oh, kwa sababu naishi kwake.
Uka.
Nilichokifanya sasa nikamsikilizia, nikisema siku moja akija akatoka kaenda kazini kwake, hicho kitoto nitakuja nikifinyange, nikipike, nikibue.
Kwa hiyo mtoto anaendeleaje huko?
Sio anaendeleaje? Nilichokifanya mwanangu, yule sameondoka wife mjini. Ah, mwanangu kile kitoto nimekipiga, nimekipiga, nimekipiga. Nikakichemshia maji ya moto mwanangu. Oh, he. Nimekibabua mwanangu. Saizi kimekuwa kama kuku, nimekiacha kiko hali mbaya na hizi saizi wamekipeleka hospitalini. Muda wote unakuta kimefariki mwanangu.
Ah, mwanangu.
Sasa unajua nini afande? Kuna sehemu nimepita nakuta kuna mzee anapiga mtoto vibaya.
Sehemu gani?
Ni hapo kona tu hapo kwa mzee nani huyu anaitwa Mzee Masumbuko.
Ehe.
Anapiga mtoto kama dojo.
Una uhakika?
Roho inauma sana afande. Na uhakika na ninakusaidia kwa chochote.
Una uhakika na unachokizungumza?
Mimi najua.
Kwa hiyo unataka kuniambia hadi kwa sasa hivi bado kuna mtu ananyanyasa watoto?
Mzee Masumbuko anapiga watoto.
Una uhakika unachokisema?
Na uhakika ndio afande.
Unajua na mambo yangu mimi nakufanya.
Sawa, ila umemsaidia mtoto kwanza.
Okay, poa. Twende. Twende kamuone.
Basi sawa.
Huo ndo msara mwanangu. Hapo mimi nataka nitembee, nataka nitembee. Mimi nitawamisi mwanangu.
Ah, mna shida.
Yaani kama vipi mwanangu, ikiwezekana nichangie mwanangu hata buku mbili, nisije nikafa njaa mwanangu.
Hapa sina buku mbili hapa.
Wewe unahisi mwanangu mimi nitaenda kwa mguu au sio?
Hapo. Mguu hapo.
Mwanangu sasa.
Ah, bwana Fai. Ndio huyo hapa huyo. Ndio huyo hapa.
Oya, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Oya, zigua sana huyo.
Sikilizia, kwani kuna shida gani sio?
Wewe upigwe wewe. Huyo mtumiwa huyo.
Tulia. Ah, amekuja kisikani, amekuja kisikani, amekuja kisikani.
Aua kabisa huyu. Oh.
Nataka niwe, nataka niwe. Tulia.
Au
Nataka niwe. Ah, sijui. Oh, wauni sasa, mbona mmekimbia? Hapo dakika 90 nilikuwa naambia, nilikuwa nawachinja chinja, ningewafanya nikawakupua kupua kama yule dogo nilichomfanya. Yaani nyinyi hamniwezi. Sasa kwa taarifa yao nilikuwa na shida ya kutoroka na sitoroki. Yaani hapa namalizana nao, iwe mafande, iwe nini, dakika 90 mimi nanyonga, atakayejichanganya. Sasa mbona mmekimbia? Tutatafutana mwanangu, tutatafutana. Nakwambia siwezi kuacha mtu, tutatafutana na nyie. Ala.
Mume wangu, naomba uniambie mwanangu kakutwa na kitu gani?
Wife, ni story ndefu lakini kwa uchache nilivyokuambia, naomba uniambie kwanza mtoto wetu anaendeleaje Stella huko hospitalini?
Mume wangu,
Hapana wife, nakuomba.
Stella ana hali mbaya sana. Yaani mwili mzima kajaa bandage. Mwili mzima mtoto kajaa bandage.
Naomba
Ana hali mbaya hadi yeye pale alipojitambua.
Oh my God. Nisikilize wife. Hilo najua ni tatizo kubwa sana. Ila kitu nilichokuwa nakuomba, naomba unielewe. Tatizo lililotokea ndio hilo. Mtoto kama kikiwa na maji ya moto.
Mimi naamka asubuhi na kuacha hapa na mtoto na karatasi zangu, naenda kutafuta kazi. Lengo na madhumuni nije tujenge familia mimi na wewe. Tuje tufurahie maisha yetu ya baadaye mimi na wewe. Mume wangu, nilikupenda vivyo hivyo ulivyo. Mwanangu anapatwa na kitu kizito kama hicho kweli?
Please wife, nakuomba unisikilize. Huu sio wakati wa kulia. Nisikilize sasa nikwambie kitu kimoja. Mtoto wetu kakutwa na tatizo. Sawa? Nilichokuwa nakiomba, kama huniamini, tumngoje atoke hospitalini atuthibitishie kama mimi ndo nimemfanyia mabaya. Mimi yule mtoto nampenda Stella, mwanangu kabisa Stella. I love you.
Mwanangu, kwa sasa tuache kuzungumzia hilo neno, kwa sababu mwanangu Stella sasa hivi ana hali mbaya sana. Sio, umenielewa? Lakini chunga sana, kama mwanangu atarudi hapa, nitaomba kuongea na wewe na yeye nipate ukweli, hii kitu imetokana na nini.
Okay, wife. Mimi nimekusikiliza. Mimi naahidi na naamini Stella akija ataongea ukweli. Je, baba yake ndo kamzuru au yeye mwenyewe ndo alifanya mistake? Mimi nampenda mwanangu Stella.
Okay, kama huo ndio ukweli ulioniambia, haina haja ya kuzungumzia hili neno leo. Na ngoja mwanangu Stella atakapotoka hospitali, ndipo mimi nitakaa naye na wewe nimuulize kipi kilimkuta. Yaani nikikuta kama ndivyo ulimfanyia mwanangu, nakwambia sitajali hali ulionayo, sitajali wakati gani, mimi na wewe ndio itakuwa busted.
Wife, hilo ni sahihi. Naomba unisikilize basi. Nisikilize basi point moja.
Naomba uniache.
Point kwa hata moja wife.